Hapa Kiteto kulikuwa kuna milioni 177.3 ambazo mlitakiwa kuzipata kama mngehuisha leseni kwa mujibu wa taratibu, lakini leseni zilikuwa zina expire, hamuhuishi. Matokeo yake kwa mujibu wa taarifa ya CAG, halmashauri mungepata milioni 177.3 kama mngesimamia utaratibu wa kuhuisha leseni ndani ya muda. Jambo la pili, hata hapa kulikuwa kuna ule mfumo wa kukusanya mapato. Unakuta mtumiaji mmoja wa mfumo anaomba, anaidhinisha, anarekebisha ankara za mapato. Hiyo inatoa fursa ya huyo mtu kutumia vibaya access hiyo. Lakini vile vile taarifa ya CAG, kuna waweka hazina CAG aliagiza wachukuliwe hatua. Kuna waweka hazina walikuwa wanahamisha fedha kwenda kwenye matumizi kupitia akaunti ya amana isiyokuwa na vifungu vya matumizi. Lakini vile vile kulikuwa kuna pesa haziendi benki kwa mujibu wa taratibu. Taarifa ya CAG ikaelekeza hawa waweka hazina wachukuliwe hatua kwa sababu ya udanganyifu. Huyu nani, ndugu Nasoro Mkwanda yupo hapo?
Hapana.
Yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri, Msoro Mkwanda alikwisha kuhamishwa wakati mimi na haya ilitokea wakati mimi sijahamia hapa. Kwa hiyo alipohamia hapa nilikuta tayari wameshahamishwa, na kwa hiyo nikawa sina hatua nyingine za kuchukua kwa sababu, lakini taarifa hii ipo tayari kwa ofisi ya rasi na naamini ofisi ya rasi ilishawasilisha TAMISEMI kwa ajili ya kuwafuata huko walipo.
Huyu pamoja na ndugu Christopher Mwigani.
Naye pia sijamkuta, nimekuta wote wameshahama.
Kaimu rasi. Hawa wako wapi?
Huyu Christopher Mwigani alishastaafu na huyu bwana Nasoro Mkwanda alihamishwa halmashauri ya Mafinga Town, kwa taarifa rasmi.
Kaimu katibu mkuu. Nilishakataza tabia ya mtumishi anafanya madhambi halmashauri A anahamishiwa halmashauri B. Maelekezo ya CAG lazima atekelezwe kwa nukta yake. Huyu mtumishi anatakiwa awe TAKUKURU kwenye uchunguzi, hatakiwi kuwa kwenye haya aliyoyafanya huku, amepelekwa Mafinga ili aendelee nayo. Kwa wewe, kwa niaba ya katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, huyu mtumishi mfuatilie na sheria ichukue mkondo wake. Na hizi milioni 118.9 ambazo hazikuweka benki, zimeshawekwa benki.
Mkuu, fedha ambazo zilikuwa mbichi zilikuwa benki zilishawekwa benki.
Hizi zishawekwa benki.
Ndio.
Lakini kuna huyu mwanasheria, kaimu mwanasheria wa halmashauri ndugu Joseph Hoza. Yuko hapa? Joseph Hoza na kaimu mweka hazina ndugu Hadija Bofu. Huyu Hoza yuko wapi?
Yuko Dodoma kwenye kujibu vikao vya hoja.
Bado yuko kwenye halmashauri hii.
Ndio mkuu.
Kwa cheo gani?
Bado mwasibu.
Kama mhasibu.
Ndio.
Huyu alitakiwa awe TAKUKURU kwa mujibu wa taarifa ya CAG. Bado mko naye kwenye halmashauri?
Ndio mkuu, bado tuko naye.
Mkuu wa mkoa. Hii taarifa ya CAG ni ya 19-20 na imeelekeza, na hata hii ambayo ya 2021, maelekezo ya serikali ni wakuu wa mkoa msimamie maelekezo ya CAG yatekelezwe kwa 100%. Sasa ya 19-20 huyu ndugu Joseph Hoza ambaye CAG kwa uchambuzi wamepotezea halmashauri hizi hasara ambazo ninazitaja, bado anaendelea kama mhasibu. Ile aliko sawa hii.
Dodoma huko huko akitoka akabidhi ofisi na taratibu za kiutumishi ziendelee. Hatutanii, yani kwa raha zake mmemtoka fanya kazi sasa hivi yuko Dodoma. Huko huko Dodoma, kaimu katibu tawala wa mkoa kupitia sheria ya utumishi ulionayo, jambo hili lifanyiwe kazi mara moja. Akiwa na mwenzake huyu ndugu Adija Bofu, yuko wapi?
Hadija Boko alihamishiwa mkoa wa halmashauri ya wilaya ya Songea.
Kaimu katibu mkuu yule wa Mafinga na huyu hapa waje wajibu tuhuma hizi za CAG. Na kule waliko wakabidhi maofisi na taratibu za kiutumishi zifanye kazi. Sheria zipo, maabusu zipo, kila kitu kipo. Sasa kwa nini tubembelezane? Si nimepewa niyasimamie haya, najua kusoma na kuandika, najua kujumlisha na kutoa, subiri mtaona. Rekodi haziozi. Nitaenda kila halmashauri nipitie hizi rekodi. Ukiwa huko ulifanya madhambi ya halmashauri A, umeenda halmashauri Y, nitakufuata huko huko. Kwa hiyo huyu ndugu wa Adija Bofu ambaye mmesema ameenda Songea huko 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 Songea, akabidhi aingie kwenye utaratibu wa kiutumishi wa kujibu hizi hoja za CAG za kijinai, sambamba na huyu ambaye ameenda Mafinga, huyu ndugu Mwigani, Christopher Mwigani. Kuna shilingi milioni 235.57 miradi ya uchimbaji visima zililipwa kwa huyu MS Target Blowells bila kufanyiwa tathmini. Na CAG akasema halmashauri iwachukulie hatua kaimu mkuu wa kitengo cha manunuzi ndugu Nakaji Meleyeki Moleli. Yuko wapi Moleli?
Mheshimiwa Waziri yupo ofisini kwangu kama kaimu.
Na taarifa ya CAG hapa inasemaje?
Inasema achukuliwe hatua na aliandikiwa barua ya onyo.
Ndo taratibu zinasema hivyo.
Mheshimiwa, mimi sikuwepo, kwa hiyo sikuwa matokeo.
Ndiyo, msikulaumu wewe mkurugenzi, nataka mjue hizi rekodi haziozi. Huwezi ukafanya mambo kienyeji na wakati miongozo ya kisheria na kanuni ipo. Huyu naye asimame aendelee na taratibu za kisheria.
Sawa, tumepokea.
Kuna huyu Alfani Hinga kwa kutoa kazi ya kuchimba visima vya maji kwa mkandarasi ambaye hakufanyiwa tathmini, na maana hakufuata taratibu za kimanunuzi. Yuko wapi huyu Alfani Hinga?
Mheshimiwa Waziri, huyu alihama
Alihama, alienda wapi?
alikwenda mkoani.
Yuko kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kumbe mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio umemhifadhi. Huyu naye yuko kwenye kapu moja na huyu Moleli. Katibu tawala, haya ni ya kwako. Nyinyi mnapata shida gani? Sheria si ipo? Tekelezeni kama inavyosema. Kwa hiyo ndugu zangu wale ambao nimewataja hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, bahati nzuri nyinyi mna vyombo, mimi huwa naazima kwenu hapa. Mkuu wa mkoa una vyombo, vyombo vyako vianze kazi ya kuwachukulia hatua hawa watu kwa mujibu wa sheria. Hey, yes.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.